Can see hapa haionekani, yule haionekani, wale wawili haionekani.
Nimewafuga ng'ombe watano kwa saa hii, wawili ndio nakamua na wanatoka kilo 50. Pesa ile napata kwa siku, labda nikigawanya ile kilo 50 kwa shilingi 30 ni kama 1500 kwa siku. Kilimo cha kulima shamba, mahindi na kadhalika, hiyo ni kitu inaweza kutegemea mvua vile itakuja na inaweza kuja na iishe, lakini kilimo cha ng'ombe kiko imara kabisa, kwani kila saa uko na ng'ombe na ng'ombe hakuna wakati atakuepa. Tena tumesoma ya njia ya kuhesabu chakula ya ng'ombe, hata kama iko kiangazi ng'ombe atakuwa tu na chakula wakati ule. Sasa ng'ombe unaweza fuka hata bila mvua. Kilimo cha maziwa kimesaidia kwa kiwango kikubwa cha ng'ombe, kwani ng'ombe kila kitu ni karibu pesa. Na ng'ombe, yani ukiwa na ng'ombe inaweza kukusaidia hata kuenda kuchukua loni ulipe karo ya mtoto, inaweza kukusaidia kwa hiyo maziwa yake yenyewe wakati, kwa maana unapata maziwa kila mwezi kila mwezi.
I've decided to do this business because there's a lot of money in it. You get a lot of money from this one than when you grow crops. For example, if you grow, you keep livestock and use locally available material, you don't be getting at our place we are selling that shillings per liter or per kilo. And if a cow can produce 50 kg, then you keep around 5 animals, you can get a lot of kilos that one day. And there's market, there's already market because you are selling in the society or in the circle. When you go and sell that one, you don't get money every day, every day, every day. Not like other crops. Other crops you keep for three, you wait at least for 3 months. Then after selling, that is the end. Manure you get from these animals, you can use it in your farm to produce pasture with high nutrients, which you can give your animal low, you can give very little, and it produces a lot of milk. We have learned how we can preserve our milk. When we can get a lot of it, we can add value, you keep it for long. And that when there is land market, you sell at that time.